Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina ninaitwa Shadhir Muhaji Ali Salim Lipemba kutokea Kalela Online TV. Hapa leo nipo katika kijiji cha Ipiho na dhumuni kubwa la kuja katika hiki kijiji, ndugu zetu katika imani, Waislamu wenzetu, tumekuwa tumewaletea futari kwa mujibu wa taarifa. Hivyo basi ninampa shekhe katika mashekhe aweze kutoa neno lake baada ya kupokea futari hii kutokea mjini Masasi. Shekhe, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wana sisi tunashukuru kwa kutuona na kwa kupokea maombi yetu kutoka kwa Bosi Machuma. Tunashukuru sana kwa msaada wake aliotusaidia kwa kutuletea futari hizi. Asiache moyo, aendelee kutusaidia zaidi ya hapa alipotusaidia. Tunasema asante sana. Hatuna lingine zaidi ya kumwombea tu dua. Mwenyezi Mungu amjalie, amlindie mali zake na muongeze uhai zaidi ya hapo alipomwandikia. Tunasema asante sana.
Bado hapa pia tunaye shekhe na huyu ni mzee wetu. Tunaenda kwa mstari. Tunaenda kwa mstari. Naam, bado hapa pia tunaye shekhe na huyu ni mzee wetu, atoe neno moja kwa ajili ya futari ya aliyopokea leo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salam.
Mimi kwa jina ninaitwa Rashidi Mbaraka Mlaponi. Tunashukuru kwa kupokea futari. Kwa hiyo tunamwombea huyo aliyetoa futari, Mungu anjalie asichoke kutusaidia, aendelee kutusaidia. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu anusuru madhambi yake yote, amfutie madhambi yake yote. Sina mengi la kusema, nasema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pia ninaye shekhe wangu hapa na yeye anaweza akatoa neno kutokana na upokeaji wa futari hii, kwa sababu ndugu zangu, mwaka huu maboga hamna, mahindi mtihani. Sasa unapopokea futari kidogo lazima utoe neno. Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Asalamu alaikum. Kwa niaba ya Waislamu wote wa mtaa wa Ipiho, natoa shukrani zangu za dhati kupokea futari yetu kwa niaba ya huyo Machuma. Kwa hiyo asanteni kwa kupokea zawadi.
Naam, hapa mbele yangu pia nina shekhe mwingine ambaye amejizolea majani pamoja na sukari. Naam, mashallah. Shekhe wangu, naam shekhe, una neno gani la kumwambia shekhe wetu ambaye ametupatia futari siku ya leo?
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jambo la kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru huyu mtu aliyeleta hizi iftari. Mungu azidi kumpa maisha mema duniani na kesho akhera. Tunashukuru sana, tuseme asante.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninao vijana wengi ambao wameshiriki. Bado moja? Bado shekhe huyu. Basi naam, tunaendelea na shekhe wetu huyu hapa ili aweze kutoa neno inshallah kwa ajili ya shekhe ambaye ametoa futari hii leo. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rajabu Saidi, napatikana kijiji cha Namatunu, mtaa wa Ipiho. Mimi shukurani yangu kwamba wanavyofanya hivi nitakuwa fundisho kwa watu wengine kutuletea msaada kwenye msikiti wetu, na namshukuru katibu wa msikiti kwa moyo wake na kujituma kwake. Haya yote tusingeyaona ni juu yake, na uwezo wa Allah azidi kumzidishia rehema, na huyo aliotoa futari naye azidi kumzidishia rehema, na sisi tumepokea kwa mikono miwili. Allah atujalie na hao naye awajalie safari yao warudi salama, wafike salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikifikia hapo nimefikia mwisho, nashukuru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado nipo katika kijiji cha Ipiho na hapa nimekutana na mama kadhaa ambao wamepokea zawadi ya futari ama futari kutoka kwa shekhe. Hii ni swadaka kutoka kwa Shekhe Machuma. Hivyo basi nitaongea na mama mmoja mmoja ambayo wako hapa, hata wawili watatu, ili waweze kutoa neno la aina yoyote kwa mtoa futari. Naam, naanza na mama yangu hapa Maza. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kwema?
Kwa hiyo mama, mnasemaje huko?
Alhamdulillah. Unaitwa nani?
Naitwa Subira Amuni.
Subira Amoni. Mama yangu, una neno gani la kutoa kwa mtu wa futari?
Yaani mimi nashukuru, la kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu aliyompa nguvu, aliyotoa futari. Kwa hiyo nalilia mwakani atuwezeshe kututolea futari na kutujengea msikiti. Tunashukuru Mungu, madhambi yote ansamehe, azidi kuendelea kupata, atafute, sisi atuokoe.
Naam, umemsikia mama yangu hapo namna jinsi namna gani amevieleza, lakini pia hapa pembeni kuna mama yangu hapa. Naam mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwema.
Kwema mzima.
Kwa majina unaitwa nani mama yangu?
Kwa jina naitwa Maimuna Abdu.
Ndio. Una neno gani la kutoa kwa mfadhili wetu ambaye ametupatia futari ya leo?
Kwanza napenda kumshukuru mfadhili wetu kwa jambo alilotufanyia. Namshukuru, azidi kumwezesha Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, antilie heri na baraka ili azidi kutukumbuka kwa mambo mengine yetu na yeye alilia katika msikiti wetu.
Basi asante. Pia hapa naye dada yangu ambaye amekaa chini hapa. Dada, habari?
Asalamu alaikum.
Wa salamu, kwema.
Kwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Idadi Nani, natoka kijiji cha Ipiho.
Naam, unazungumzia vipi au una furaha kiasi gani baada ya wewe kupokea futari marudhawa?
Na furaha iliyo kifani kuona mtuletea futari katika kijiji chetu. Nashukuru Mungu ajalie aendelee kuwa na moyo huu, atuletee kila siku. Amina.
Naam, dada yangu amefurahi kiasi kwamba hata kuzungumza kidogo imekuwa mtihani. Wanasema furaha ikizidi unaweza hata ukalia. Bimaana kwamba huu mwaka mtihani, maboga hamna, mahindi nayo imekuwa mtihani. Naam, hapa ninazungumza na mama yangu, nazungumza na dada yangu hapa. Aweze kutuambia ana furaha kiasi gani baada ya yeye kupokea futari maridhawa kutoka kwa bosi wetu Machuma. Wallahi Allah mrudhuku. Basi dadangu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwema, unajisikiaje na hali?
Kwema nzima. Najisikia vizuri.
Kwanza unaitwa nani na unatokea kijiji gani?
Naitwa Rehema Amuni, natokea kijiji cha Ipiho.
Naam, unajisikia furaha kiasi gani baada ya kupata futari?
Najisikia furaha sana kwa kupata futari, na Mungu amjalie atuwezeshe na vitu vingine, maana msikiti wetu hauna hata madirisha. Tunaomba Mungu amjalie apate pesa aje kutukumbuka kwa mambo yaliyobakia msikitini, kutuwekea madirisha kama hivi anatuletea makapeti, tunashukuru sana.
Naam, naona hapo umepata sukari kilo 1. Hii ni kwa ajili ya chai au wewe hii utapika katika chai nini au sio?
Mimi nitatia kwenye uji.
Naam, mashallah. Alhamdulillah, mimi nilikuwa hapa kijiji cha Ipiho. Kwa majina naendelea kujitambulisha, naitwa Sangoma ama unaweza ukaniita Shadhiri Muhaji Ali Salim Lipemba kutokea Kalela Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili hii habari iwafikie watu wengi. Mimi hapa nina sign out, tutaendelea kuonana na siku nyingine, lakini pia kama mlivyosikia wanahitaji futari, bado wana uhitaji wa futari, lakini pia hata mandhari ya msikiti kama unavyouona unahitaji madirisha. Kwa wale wenye uwezo mnakaribishwa kuweza kuchangia na kutia nguvu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nikukumbushe tu kwamba Mwenyezi Mungu hana shida na fedha yako, lakini wewe una shida na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.